Karibu sana. Leo ni siku nyingine na tumekuwa na utaratibu ambao karibia kila siku unaojua, sababu tunakutana hapa, tunakutana na watu tofauti ambao watu hawa katika vitu vyote ambao huwa tunakutana nao, kuna vitu huwa wanatupa, vitu vipya, wanatufundisha, au wengine huwa wana shuhuda, wana story, wana simulizi, lakini tunakutana na watu pia ambao wana maarifa mengi, wana vitu vingi ambavyo wanavifahamu, lakini sisi hatuvijui. Kama mwezi au mwezi na point kadhaa hivi tulikutana na Prophet David Richard, unamuona mbele yako hapa. So tumefika leo hapa na hapa ni kanisani kwake, na kuna vingi. Ukiona tumekuja hapa, basi ujue kuna vitu vipya ambavyo unahitaji kuvisikia ambavyo vitakusaidia pia. Kwa hiyo tukukaribishe sana, karibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina za uzima.
Sawa, kwema.
Kwema, nambariki Mungu.
Amina. Kuna mtu anaweza kauliza hii ni nini, sababu anaiona hapa kwenye kamera.
Hapa nyuma yetu.
Yeah.
Kwanza hapa tupo kanisani kwa wale ambao wanatazama popote walipo duniani.
Okay.
Hii huduma yetu inaitwa Angels of God Ministries. Tupo Dar es Salaam, Sinza, Kilimani. Lakini hapa tulipokaa ni mazingira madhabahuni. Haya mawe nyuma yetu yalikuwa ni maelekezo ambayo Mungu alinipa kwa ajili ya kumjengea madhabahu. Tukienda sehemu nyingi za ibada au makanisa mengi, wanakuwaga tu na sehemu ya mwinuko kama hivi, alafu wanaweka madhabahu, wanaweka ile kioo kama ushawahi kuona.
Yeah, nimeona.
Lakini Mungu akatupa maelekezo zaidi ya kuweza kupanuka zaidi katika mambo ya kiroho, akaniagiza nimjengee madhabahu yenye mawe, mawe kabisa ya asili.
Haya, kwa haya ni mawe hayo.
Ni mawe, hii sio, haya sio pambo labda wanasema plastic au ni, ni mawe kabisa.
Sema yana rangi, ilipigwa rangi nyingine.
Tulipiga yes, mavanish na mambo kama, ila ni mawe kabisa.
Okay.
Ni mawe kabisa. Kwa hiyo ni madhabahu.
Yeah.
Na ukiangalia katika Biblia, watu kama akina Ibrahimu walikuwa wanamjengea Mungu madhabahu zenye mawe kabisa. Enzi zile kulikuwa hakuna vyoo. Kwa hiyo watu walikuwa wanamjengea Mungu. Mungu alikuwa anahitaji kujengea madhabahu, kwa mfano porini, unafanyaje? Kwa wanachukua mawe, wanapandikiza mawe, alafu wanamtolea Bwana sadaka au zaka.
Yeah.
Kwa hiyo hii ni madhabahu ambayo kibiblia kabisa watu walikuwa wanamjengea Mungu madhabahu ya mawe.
Yeah.
Yes.
Okay.
Lakini mbali na hivyo,
Yeah.
tukienda katika Biblia, Mungu alikuwa anawapa watu wake au manabii. Sasa kwa kifupi naomba nieleze tu kwa mtu ambaye ananitazama Davistar kwa mara ya kwanza, maana wewe mwenyewe umenitambulisha kama prophet.
Ndio. Yeah.
So neno prophet ni la Kizungu, lakini neno la Kiswahili ni nabii. Maana ya nabii ni muonaji, ni mtu ambaye ana uwezo wa kuona na kumsikia Mungu.
Okay.
So watu wengi wanaaminigi kabisa kwamba manabii waliishia katika Biblia, yani kile kilichoandikwa ndani ya Biblia kwa Kristo. Na Waislamu wanakuambia mtume wa mwisho alikuwa Muhammad. Baada ya hapo sisi wengine wote tunapoteza muda tu.
Yaani mmejileta wenyewe, yani kifupi wanavyoamini watu.
Lakini sisi wafanyabiashara siku hizi tunaitwa, lakini kiukweli kabisa ukiingia katika hata katika imani zingine kuna viongozi wa dini mpaka leo.
Yeah.
Dini zote zina viongozi wa dini. Sasa katika viongozi wale wa dini ile au imani hiyo, sisi kwetu bado mlolongo wa Mungu uko pale pale.
Yeah.
Kwa mfano katika kitabu cha Efeso, Biblia inasema aliwafanya wengine kuwa mitume, wengine manabii, wengine kuwa wainjilisti, wengine walimu, wengine ni wachungaji, kwa ajili ya kuitenda kazi ya Bwana iwe sawa.
Okay.
So mimi na wewe tunakubaliana kwamba Yesu Kristo aliwafanya wengine kuwa hawa watu wote. So katika imani ya Kikristo manabii sio zamani, hadi sasa hivi wapo.
Okay.
Kwa sababu Biblia inasema Mungu ni yule yule jana, leo na hata milele. So yule Mungu ambaye aliinua Isaya miaka ya nyuma ndo Mungu ambaye anamuinua David Richard mwaka huu. Yule Mungu aliyomuokoa Paulo miaka ya nyuma ndo Mungu anayemuokoa Davistar mwaka huu. So it's the same God. Ila tu kama nisha kusemaga siku moja nikasema watu wanamweka Mungu katika mabano.
Wanamwekea mipaka.
Mungu yuko hivi hivi.
Mwisho wake ni huu.
Kwa leo Mungu akiamka akasema nina mtoto anaitwa Kristo Yesu, watu tunasema hapana. Mungu yuko hivi, hapana. God, hamna mwanadamu anayemtambua Mungu kwa mapana yake.
Yeah.
Sisi wote tunamfahamu kwa nafasi nafasi, ila Mungu is a mystery. God ni siri. Yeye mwenye, yani yeye ni siri ambayo inajitosheleza. Yeah, so kwa kifupi ni kwamba karibuni Angels of God Ministries. Leo nina mwaliko mzito wa Bwana Davistar Mata.
Amen.
Wanakuita Mr. Everything. Mungu akubariki, karibu sana.
Amina.
Ndio.
Kuna mtu anaweza kajiuliza madhabahu zina nguvu gani?
Ndio.
Asiyejua.
Yes.
Maana si unajua tunatazamwa na watu wa aina tofauti.
Wengi. Na kuna umuhimu gani wa kuwa na madhabahu?
Yeah. Yeah.
Kwanza kabisa madhabahu ni mahali ambapo ni mahali kwenye mkutano. Mkutano wa roho na au ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili.
Okay.
Yaani nikiwa namaanisha hata mchawi au mganga kienyeji ana madhabahu. Pale mnaposema kilinge cha mganga, ile ni madhabahu.
Mganga, yeah.
Ni mahali ambapo anakutana na upande wa pili ambao ni upande wa kiroho.
Okay.
Madhabahu ni mahali popote ambapo mtu ambaye ana mwenendo wa yani mwanadamu anaweza kukutana na kiumbe wa kiroho, ndio madhabahu.
Okay.
So hapa hii madhabahu yetu ni kwa ajili ya kukutana na Mungu. So umuhimu wa madhabahu kwanza ni kituo maalum cha kukutana sio na Mungu, na kitu cha rohoni.
Yeah. Okay.
Nikisema Mungu then nitasema kwamba je, hata ukienda makaburini yale ni madhabahu. Ndio maana ukuta washirikina wengi huwa wanaendaga makaburini kwa ajili ya kufanya mambo mawili.
Okay. Yeah.
Ile ni kwa sababu ile it's a spiritual place, ni mahali ambapo kuna mwingiliano kati ya ulimwengu wa roho na mwili. So umuhimu wa madhabahu ni kukutana na kile ambacho kinakupa nguvu.
Okay.
So sisi tunamwamini Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, Kristo Yesu, Roho Mtakatifu. Ndio maana tuna madhabahu. Na ni muhimu kuwa na madhabahu.
Okay.
Usipokuwa na madhabahu, kupigwa ni rahisi sana.
Hiyo unamaanisha kwa mtu yoyote?
Yoyote. Yaani hata Muislamu anaendaga msikitini.
Yeah.
Kuna umuhimu wa kwenda msikitini. Kwa madhabahu ni muhimu. Hata majini ya baharini yale au mapepo, ushasikia mashetani, yana sehemu zao wanakutana, wanakaa vikao vyao.
Yeah. Yeah. Okay.
So madhabahu ni mahali ambapo ni mahali pa mkutano.
Kwa hiyo kwa mtu kwa mfano ambaye huwa anasali hapa, hii ni madhabahu yake au ya kwako wewe?
Yes. Hii ni madhabahu yake. Hii ni madhabahu yake. Mtu anafanyika kuwa mmoja wa madhabahu fulani pale ambapo anakubali kuwa anaabudu hapo kwa 100%.
Okay.
Madhabahu ni mahali ambapo kuna, niseme it's a spiritual place, ni mahali pa kiroho. Ukiwepo hapo mara kadhaa, madhabahu yenyewe inakutambua kwamba Davistar ni mtu wetu au ni mtu wangu au ni mtu hapa. Kwa Mungu akishuka, ngoja watu wanashindwa kuelewa. Kwa mfano kwenye kanisa, Mungu akishuka katika ibada fulani, watu wa kwanza kupokea sio wale watu wa kuja tu siku hiyo.
Yeah. Yeah.
Ni wale watu ambao wanatambulika na ile nguvu ya Mungu iliyoko mahali hapo. Ni watu wa kudumu niseme. Hao ndio wanakuwaga wa kwanza kupokea. Then washirika na wapita njia wanakuwa wa mwisho.
Okay.
Sio, umenielewa?
Nimekuelewa. Na inamlinda vipi mtu ambaye anasali kwa mfano kwenye madhabahu fulani?
Kwanza unabidi ufahamu kila madhabahu ina nguvu yake, viwango vya nguvu vinatofautiana. Kwa mfano hapa kunaweza kukawa kuna nguvu zaidi ya madhabahu nyingine, madhabahu nyingine inaweza ikawa na nguvu zaidi ya hapa hivyo.
Yeah.
So kuna kesi Davistar au hali ambayo unaweza ukawa unapitia, mwanadamu anapitia na akaja akaenda.
Yeah.
Kwa mfano hospitali ni nyingi Tanzania, ila kesi yako ikiwa nzito wanakupeleka, wanakuambia, wanakupa transfer hospitali kubwa zaidi.
Yeah. Transfer. Yeah.
Sasa ndivyo madhabahu zilivyo. Kuna madhabahu wachawi wanacheza ngoma humu humu, wanaruka, yani mnaishi nao, yani fresh yani.
Vikao vyao wanawachezea.
Na nyie Jumapili mnapiga ibada nini fresh. Na nyie yani kwamba nyie siku za katikati ya wiki wao ndo hapo hapo wanafanya kituo.
Yeah.
Wanapiga mikutano yao na ngoma zao na kila kitu.
Yeah.
So ni ile nguvu ambayo imeambatana na madhabahu ndo ina uwezo wa kulinda.
Yeah. Yeah.
Madhabahu sio kuwa kanisa au nguvu ya Mungu sio kuwa na umati wa watu wengi. Kwanza watu wanabidi wajue kuwa na kanisa kubwa haimaanishi Mungu au nguvu ya Mungu ni kubwa.
Okay.
Kuna njia nyingi sana za kufanya kanisa liwe kubwa. Ukiwa na hela nzuri na ukawa mtu mzuri wa promotions za kwenye maredio na ma TV, utakuwa na watu wengi.
Yeah.
Okay.
Hata kama una nguvu.
Ah, watu watakuwa wengi kwa sababu unajipromote, wanakusikia.
Watu si wanajua tu, wanakufahamu, wanakusikia, lakini haimaanishi una nguvu.
Okay.
Madhabahu yenye nguvu ni madhabahu ambayo unaweza hata usiwepo kwenye mazingira ya pale kanisani, ukawa mkoani, ukawa nje ya nchi, ukawa popote, lakini pale uadui unapoinuka dhidi ya maisha yako, ile nguvu ile ile inayotenda kazi kwenye madhabahu inakufunika kule ulipo.
Yeah.
Madhabahu yenye nguvu sio tu kwa ajili yako wewe mzazi unayesali kwenye hilo kanisa, hadi watoto wako ambao wapo labda maboarding, hawajawahi hata kufika kanisani, lakini kwa sababu wewe unaabudu mahali fulani, nguvu ya ile madhabahu inamfunika mpaka mtoto wako, mzazi wako, watu wako, ndio madhabahu.
Ba, okay.
Kwa hiyo kuna tofauti, kuna madhabahu ambayo inakulinda wewe tu, haiwezi kumlinda mtu zaidi ya wewe ambao unaabudu hapo.
Ziko za hivyo?
Zipo.
Okay.
Kuna madhabahu ina nguvu zaidi inakulinda wewe na familia yako.
Eh.
Kuna madhabahu ina nguvu zaidi inakulinda wewe na familia yako, na pale unapofanya kazi, labda wafanyakazi wenzako wanalindwa kupitia wewe bila wao hata kujua.
Yeah. Hii ya kwako ina mipaka gani?
Ndio.
Inamlinda mtu mmoja mmoja?
Hapana, hii haina mipaka.
Ina
Hii hata wewe sasa hivi sema naenda Mogadishu.
eh.
Nenda Mogadishu, afu angalia kama takataka za Mogadishu zitakugusa.
Okay.
Zikikugusa, mimi sio prophet. Umenielewa sijui? Yaani kafika point ukapigwa mpaka ukafa.
Nimekuelewa.
Unajua kuna unaweza ukaa kwenye madhabahu, kwenye kanisa na mchawi akaja akakunyonga usiku na ukafa, na asubuhi mchungaji wako yule yule akaja akakuzika, akafanya ile misa sijui nini, na ukazikwa.
Yeah. Yeah, misa ya kusalia mtu aliyefariki.
Na hawajui kwamba wewe ulikufaje, wanasema tu alipata mshtuko wa moyo ghafla. Ila kumbe chanzo kuna nguvu za giza zilikuchezea.
Yeah.
Umenielewa? So ni muhimu kukaa mahali ambapo kuna nguvu ya Mungu.
Nimekuelewa.
Unajuaje kuna nguvu ya Mungu?
Yeah, ilikuwa swali langu.
Swali linalofuata, unajuaje kwenye nguvu ya Mungu? Nguvu ya Mungu ina shuhuda, testimonies.
Mm.
Mahali ambapo Mungu yupo kuna ushuhuda.
Okay.
Tukiangalia katika Biblia, Kristo Yesu alipokuwa popote alipokuwepo, watu walikuwa wana maisha yao yanabadilika.
Mm.
Sio tu maisha ya kubadilika kuwa na fedha, maisha yanabadilika hata kuwa na amani. Kuna watu Davista anaishi bila amani.
Ni kweli.
Yaani mtu anaishi duniani lakini hajawahi kuwa na furaha.
Okay.
Madhabahu yenye nguvu inaenda kuvunja ule mzizi na ile nguvu ya huzuni ndani yake, kwa sababu unabidi ufahamu uchungu ni roho.
Mm.
Hivyo vyote ni mambo ya kiroho yanaweza jaribu kuleta giza ndani ya mwanadamu ili asiweze kuona nuru.
Okay. Yeah.
Kuna watu wanaenda makanisani lakini bado wana vilio vingi tu maishani mwao. Ni kwa nini? Kwa sababu ile nguvu ya Mungu kwenye ile madhabahu, na sio kwamba Mungu labda hayupo, Mungu yupo, ila inategemea na wito wa ile huduma.
Yeah. Mm.
Kila kanisa lina wito wake.
Okay.
Yaani kila kanisa, kila madhabahu ina wito wake. Kuna madhabahu ambayo Mungu alikusudia iishie mtaani tu, isaidie watu wa ule mtaa.
Okay.
Kuna madhabahu ambayo inaenda mpaka ngazi ya wilaya. Kuna kanisa ambalo linakuwa mpaka mkoa mzima unatikiswa na hiyo huduma.
Yeah.
Kuna nyingine taifa, kuna nyingine mataifa. So ukubwa wa maono ambayo Mungu amewekeza kwenye huduma fulani au kanisa fulani au mtu wa Mungu fulani ndio ukubwa wa hiyo madhabahu.
Yeah. Mm.
So nguvu inaendana na shuhuda, lakini pia na yale maono.
Mm.
Mahali ambapo hamna maono watu wanaangamia vibaya mno.
Unapotea. Umezungumza hapo kwamba katika madhabahu ambazo zina nguvu ni pamoja na watu kuwa na amani,
Ndio.
wanaotoka au wanaofanya ibada katika nani ile.
Ndio, muhimu sana.
Kwako hapa watu wako wana amani?
Ndio. Sasa hiyo utauliza, mimi nitakuwa vigumu kujibu hilo swali.
Yeah. Eh,
Hilo ukipata muda,
eh,
nadhani hata leo tunaweza tukaita watu wawili watatu, tukaongea nao, itakuwa vyema zaidi.
eh. Ah, okay. Sawa, hakuna shida. Kabla tujaendelea,
Ndio.
kuna ujio wa babako wa kiroho anakuja.
Prophet Ed anakuja.
Anakuja lini?
Kwanza kabisa kwa mtu ambaye umesema babangu wa kiroho, kuna mtu ndo mara ya kwanza anasikia hiyo kauli, maana yake ni nini?
Yeah. Okay. Yeah.
Kuna watu ambao Mungu anawainua ili walee watu wengine kwenye malezi ya kiroho.
Mm. Mm. Mm.
Yaani kuna mtu huwa anainuliwa mmoja afu anatengeneza watu ambao wanaenda kwa mfano Yesu Kristo kwenye Biblia alitengeneza wafuasi au wanafunzi Ambao wale wanafunzi nao wakaenda kutengeneza wanafunzi.
Yeah. Yeah.
So wale watu ambao wanatuongoza kiroho tunawapa heshima ya kuwaita wazazi wa kiroho. Anaweza akawa mama akiwa mwanamke, anaweza akawa baba. Hiyo ni kwa ajili ya heshima. Ni mtu akisikia baba wa kiroho, hiyo ni heshima.
Yeah.
Haihusiani kwamba labda ametuzaa, ila ni heshima unampa mtu ambao kwa sababu ya mchango wake katika namna ya kiroho kwenye maisha yako.
Okay.
So babangu mimi anakuja, anatokea Zimbabwe. Babangu anaitwa Ed Branson. Kwa wale ambao ni wazuri katika mambo ya kiroho watakuwa wameshasikiaga hilo jina, ambao yeye ni mtoto wa nabii anaitwa Uebert Angel, ambaye Uebert Angel ni mtoto wa nabii anaitwa Pastor Chris Oyakhilome, lakini babangu mimi ni Prophet Ed. So atakuwa anakuja mwezi wa 9, tarehe 16 atakuwa anaingia Tanzania kutoka Zimbabwe. Alafu atakuwa anahudumu tarehe 18 Mlimani City
Hapa.
hapa Dar es Salaam, Mlimani City, saa 9 mchana tarehe 18, itakuwa ni Jumamosi.
Okay. Okay.
Tukipiga umbali kutoka leo nadhani ni kama tuna how many weeks? Wiki moja na siku kadhaa mpaka afike.
Moja na point kadhaa. Yeah.
Kwa hiyo atakuwa tarehe 18 anahudumu au anafanya ibada kubwa sana, mkutano mkubwa sana Mlimani City mule ndani. Aha, kuna conference hall kule tarehe 18 saa 9 mchana. Then tarehe 19 ambayo itakuwa ni Jumapili yake itakuwepo hapa kanisani, ambayo itakuwa saa 9 mchana pia.
Yeah. Yeah.
Alafu Jumatatu atakuwa anakutana na watu mmoja mmoja. Unaona hujaridhika katika kundi la watu wengi, nataka aniguse, aniombee, niongee naye mawili matatu.
Yeah.
Itakuwa Jumatatu hapa hapa kanisani saa 6 mchana.
Yeah. Ah, okay. Sawa.
Yeah, so prophet anakuja.
Sasa kabla tujamzungumzia sana, tuzungumze kwanza kuhusiana na unabii.
Ndio. Ndio.
Unabii ni nini? Make wewe ni nabii na yeye ni nabii, ingawa yule ndo mkubwa wako kiroho.
Ndio. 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 Ndio.
Tuanze kwanza kuzungumza, mtu anajiuliza hapa na tuiweke clear pia kuhusiana na unabii.
Ndio. Unabii.
Yeah.
So unabii ni karama kwanza,
Okay.
ambayo Mungu huwa anawapa watoto wake. Na unabii sio kwa ajili ya manabii. Naomba niweke hiyo very clear. Unabii ni kwa ajili ya mtu yeyote ambaye amempokea Roho Mtakatifu. Unaweza ukatabiri.
Okay. Okay.
Yaani ni moja ya karama 9 za Roho Mtakatifu. Katika Biblia yetu kwenye kitabu cha Wakorinto inaongelea karama 9 za Roho wa Mungu. Moja hizo karama 9 ni karama ya unabii.
Okay.
Unabii ni kumwambia mtu yajayo. Ndio maana unabii.
Kutabiri.
Kutabiri kwamba kesho kuna 1 2 3 itakuwa hivi.
Okay.
Hatutabiri kwa sababu ya kupata fedha. Nimekutana na watu ambao naweza nikawa nafundisha neno alafu akasema huo unabii wako siuelewi. Hapo sijatabiri, mimi nafundisha neno.
Okay.
Yaani kuna neno la Mungu na kuna unabii, vitu viwili tofauti.
Vitu viwili tofauti. Okay.
Neno la Mungu ni kuchambua kile unachokisoma kwenye Biblia.
Yeah.
Unabii ni karama ambayo inatokana na Roho Mtakatifu.
Yeah.
Anakuwezesha kufahamu Davista yale Mungu anayakusudia mbeleni. Hiyo ndo maana unabii. Manabii ni watu ambao wamechaguliwa na Mungu ili waweze kufikisha unabii.
Okay.
Hapo umenipata?
Nimekupata.
Kwa hiyo manabii ni wajumbe wabeba ule ujumbe au huo unabii. Ila unabii na nabii ni vitu viwili tofauti. Kuna nabii, kuna unabii, vitu viwili.
Tofauti.
Na tukitaka kwenda deep sana, kuna karama ya unabii, kuna roho ya unabii, hivyo ni vitu vingine. Ila kwa kifupi, nabii ni mtu, unabii ni lile neno linalotamkwa.
Okay.
So kwa mtu anayenitazama anaweza akajiuliza kuna umuhimu gani wa mambo ya kinabii nabii haya?
Yeah.
Ni muhimu kwa sababu katika majira tunayoishi hautaki kuishi kama kipofu. Imagine kesho uamke, kila kitu kinachotokea maishani mwako ni surprise. Utaishi maisha gani? Yaani kuanzia leo huo unaishi kwa surprise, surprise. So unabii unakuja kukwambia hatari ambayo adui ameikusudia mbele, mema ambayo Mungu ameyapanga mbele, Mikakati ambao ufalme wa Mungu au ufalme wa giza unapanga. Ni muhimu sana kama mwana wa Mungu kujua nini Mungu anasema kwa majira fulani. Kuna chanjo, Mungu anasema nini, unaenda enda unachomwa chanjo au usichomwe chanjo. Mungu anasema nini kwenye hili jambo? Kuna watu nimesikia wanasema chanjo usichanjwe utaenda motoni, chanjo ya shetani. Kuna wengine hapo hapo wanasema chanjo haina madhara, haina yani kila mtu ana lake la kusema.
Vinachanganya.
Ila neno la kinabii linakuja sasa kukupa nuru, taa, kwamba hivi ndivyo anavyosema Mungu kwenye hili jambo.
Uhalisia. Okay.
Kuna watu corona ilivyoanza, watu walikuwa wanasema ni Mungu anaipiga dunia kwa sababu tuna dhambi nyingi.
Yeah.
Wengine wakaamka wakasema shetani ameingilia dunia.
Yeah.
Kila mtu ana lake. Lipi ni lipi? So unabii ndo unakuja kutoa mwanga, taa.
Okay.
Unajua kwamba okay, hiki kitu kumbe kiko hivi. Ndio maana iko. Kwa mfano, kuna mambo yanaendelea maishani mwako unaweza usielewe, ila neno la kinabii likija linaweza likakufunua na ukaelewa, okay, ndio maana basi ninaotaga hivi. Ndio maana fulani alisema kitu fulani siku moja. Na karama ya unabii inaweza ikarudi nyuma, ikarudi mpaka miaka ya nyuma kwenye chanzo cha matatizo yako au chanzo cha baraka yako.
Okay.
Inaweza au ikafika hadi mwisho. So mtu ambaye anatembea kwenye karama ya kinabii anaweza akakwambia hadi siku unayokufa na utakufaje.
Kwa mfano wewe unaweza ukajua siku ambayo mimi naweza
Mimi hapa mimi najua umri wa siku ambao mimi naenda, Mungu amekusudia kunichukua.
wa kwangu mimi unaujua?
Wa kwako siujui.
Unakuwa unajua vingine unavijua vya kwako mwenyewe au unavijua ila huwezi kuniambia ili nikajiandaa mapema.
Sasa sio. Naweza nikajua. Mungu anaweza pia akaficha. Sio kila kitu tunaweza tukajua. Manabii wangekuwa wanajua kila kitu, then wangekuwa Mungu. Kwa kuna mambo Mungu anaficha yanabaki kwa ya kwake kwa sababu na yeye ana nafasi yake.
Okay.
Yes, hatujui kila kitu.
Sawa. Umezungumza kwa mfano ugonjwa wa corona na wewe ni nabii hapa ambako ulizungumza kwamba watu wanaongea huu hiki huyu hiki huyu hiki.
Corona.
Tuambie kuhusiana na unabii wako kuhusiana na corona. Yaani iko vipi?
Sasa tusiongee kuhusiana na unabii wangu, tuseme Mungu anasema nini.
Sawa sawa.
Kwanza kabisa kwa wale ambao wamekuwepo katika, nadhani ni miaka miwili sasa hivi inaenda au imeshatimia, tunakuwa na hii issue ya COVID. COVID-19 au wanaitwa uviko 19 kama sijakosea.
Yeah.
Hiyo kitu haijatoka kwa Mungu. Yaani sio mkakati wa Mungu kwamba Mungu anaipiga dunia kwa sababu dunia ina dhambi au watu wamemkosea Mungu au sijui ni nini, hamna kitu kama hiko. Sawa?
Yeah.
Mungu hafanyi hivyo. Kuna mtu anaweza kusema lakini Mungu ashaye kuua watu kwenye Biblia. Lakini kumbuka sasa hivi tupo katika agano jipya. Na agano hili jipya ni kwamba Kristo Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi za kila mwanadamu. So Mungu hawezi kufanya kitu chochote kulivunja lile agano la kufanya kwamba anatuua kwa sababu tumetenda dhambi. Kwa sababu kama ndo hivyo, kuna watu wengi sana duniani ambao wanamwamini Yesu, ambao wanamuomba Mungu kila siku, kama kanisani kwetu hapa.
Yeah.
Haito make sense Mungu kwanza kutuua binadamu wakati alimtuma Yesu kufa kwa ajili yetu.
Okay.
Angeweza kufanya hivyo tu na tungekuwa wote tushaondoka duniani.
Yeah.
So COVID-19 haijatoka kwa Mungu kabisa, haina muunganiko wala lolote linalohusiana na Mungu.
Yeah.
Ni mkakati wa ufalme wa giza, roho ya mauti imetawala duniani na imekuja kwa namna ya magonjwa au ya ugonjwa.
Yeah. Okay.
Kulikuwaga na HIV, kulikuwaga na kansa, yale yote hajatokana kwa Mungu au hajatoka kwa Mungu.
Yeah.
Lakini mtu anaweza kuuliza sasa, kwa nini haina dawa?
Yeah.
Ni kwa sababu kuna magonjwa ambayo Mungu anaruhusu, anampaga, nasemaga, napenda kumwambia anamruhusu adui afanye. Kuna vitu Mungu anaruhusu adui afanye ili adhihirishe na yeye nguvu zake.
Okay.
Kila gonjwa likiwa lina uwezo wa kutibiwa na daktari, hatutamhitaji Mungu katika uponyaji. So kuna aina ya magonjwa Mungu anaacha akili za daktari za haraka zinakwama ili aonyeshe nguvu zake kwamba mimi ni Mungu ninayeponya magonjwa ambayo wenyewe wanadamu hamwezi kuponya.
Okay. Yeah.
So COVID-19 ni mkakati wa kuzimu wa nguvu za giza.
Yeah.
Yeah.
Kuna kitu uliwahi kutabiri katika maisha yangu Nikilala nawaza, nikitembea nawaza.
Ndio nilikuwa nikumbushe. Nikumbushe kidogo.
Ulisema mwaka 2023.
23, eh? Yes, just nimekumbuka.
Ulisema utakuwa mwaka wa neema kwangu.
Subiria uone. Mzuri sana, mzuri sana.
Sasa nataka nijiandae.
Ndio.
Kutakuwa kuna magari mangapi? Kutakuwa kuna nini?
Sasa sio hivyo, sio hivyo. Wewe ushafika mwisho. Mimi nimekwambia ule ndo mwaka ambao neema yako inaanza, ni majira yako ya Davistar kuanza kuwa mtu fulani. Yaani mwanzo, usifike mwisho kabla ya mwanzo hujaanza Davistar.
Ah, okay, sawa.
Yaani ule ndo mwanzo wa, sijui nisemeje. Ni kwa mfano mtu anasema biashara yangu nimeifungua miaka 10, lakini mwaka 11 ndo nikaanza kuona matunda ya biashara yangu. Ushanipata?
Nimekupata.
Haya.
Okay.
Na uzuri wa Mungu, majira ya Mungu yakifika ni milele.
Ah, vipungui.
Mungu sio kama waganga kienyeji sijui hivi hivi kwamba una masharti kwamba mwaka 2023 alafu baada hapo utaendelea kuhustle, kuhangaika. Hapana. Yaani majira ya Bwana yakifika huwa anafunguaga koki. Unajua kama bomba, alafu anavunja ile koki, alafu anaitupa.
Yeah.
Kwa baada ya hapo
Milele.
milele
Kwa kuna neema inakuja upande wangu hapo.
maishani mwako, wakae karibu sana kabisa kabisa kabisa.
Usinikimbie, usijaribu, utaumia, nitakuwa mbali huko, kunipata itakuwa ngumu.
Na Mungu anafanya. Naomba nikwambie, Mungu hatanii. Watu wengi huwa wana vitu viwili viwili, ila Mungu huwa anampa mwanadamu kitu hiki ambacho ukishajua mimi ni mtu fulani, ukaamini na kung'ang'ania hapo, ukasimamia hiko kitu, utafanikiwa.
Kimoja. Yeah.
Shida ya mwanadamu anakuwa na tamaa. Leo anafanya hii media, kesho Davistar nakukuta huko kwenye mpunga kule Mbeya, umekuwa mkulima.
Yeah. Yeah.
Baada ya umesikia sijui Mererani kuna migodi, umeenda. Nakuja kuuliza Davistar ulifikia wapi na media, unasema ile mimi niliona sielewi. Kumbe unazidi kujicheleweshea. Unapokatisha kitu kimoja unaenda kuanzisha kitu kimoja, kuna miaka mingi sana hapo ya kile kitu tena kufanikiwa.
Okay.
Umenielewa?
Nakuelewa.
So Mungu wetu ni Mungu ambaye kwanza anapenda watu wenye msimamo. Muamini Mungu kwenye jambo hili, utafanikiwa.
Moja. Sawa.
Ndio.
Tumzungumzie yeah.
Prophet Ed. Prophet Ed, kwa wale ambao hamfahamu, ni balozi. Ana cheti cha udaktari, doctorate. Kwa hiyo tuseme ndio wewe babangu wa kiroho.
Ndio huyo babako wa kiroho. Okay.
So ni daktari, ni balozi wa Zimbabwe na kwa wapi Israel, au tuseme Israel kwa Zimbabwe. Ni balozi, ni daktari, ni nabii na ni mheshimiwa, kwa sababu kule Zimbabwe yupo kwenye cheo cha wanasema rais wa Zimbabwe amefungua, wana slogan inasema Zimbabwe is open for business.
Yeah. Yeah.
Yani Zimbabwe iko wazi kwa ajili ya kufanya biashara na watu wa mataifa tofauti. Kwa hiyo yeye ni mmoja ya board members wa ile kamati ya rais ambayo inafungua mianya ya kibiashara kwenye ardhi ya Zimbabwe.
Yeah. Okay.
So ni mheshimiwa daktari, balozi nabii Ed Brunson. Babangu wa kiroho ni mzaliwa wa Zimbabwe na ana huduma inaitwa Jesus Generation ambayo ina matawi nchi tofauti tofauti, lakini base yake iko Harare. Kwa kifupi ni mtu ambaye anakuja kufanyika baraka. Ni mtu ambaye aliniombea mimi mwenyewe, akasema Mungu, akanieleza Mungu anavyotaka niwe. Nikatembea na neno lake kwa miaka kadhaa mpaka hivi leo naweza hata wewe ukaja ukanifanyia interview ukasema kuna prophet sehemu, kwa sababu kuna mtu huwa ananiongoza.
Yeah. Okay.
Ni muhimu sana kuwa na mtu ambaye anakuongoza katika maisha, sio tu kwenye mambo ya kiroho, hata biashara.
Yeah.
Tafute mtu ambaye amefanikiwa kwenye biashara, mentor, kaa naye akuelekeze.
Mentor.
Ubaya wa binadamu, naomba niseme wa Tanzania, tunakuwa na roho za kichawi.
Yeah.
Nikiona Davistar umefanikiwa, mimi naenda kufungua TV yangu, afu sikwambii kwamba wewe ndio umeniinspire, sikukubali, yani sikuonyeshi nakubali, ila nakuangalia kila siku.
Yeah.
Sio, unanielewa?
Nimekupata.
Yaani wewe ndio umenifanya mimi nifungue kituo changu na mimi cha TV au YouTube whatever, ila sikwambii, nikutana naye na kukazia.
Yeah.
Ila wewe ndo mentor wangu, ndo wa Tanzania tulivyo.
Okay.
Kuna ushirikina upo ndani yetu ambao hatupendi kukubali watu waliofanikiwa. Tunasema yule anatoa kafara,
Yeah.
yule anaua watu, yule ana mbili tatu.
Yeah.
Hatukubaliagi kwamba Mungu anaweza akambariki tu mtu bila janja.
Okay.
So Prophet Ed mimi namkubali, nampenda. Nilimwona mtu ambaye ana neema nzuri, yuko Zimbabwe. Mtu mmoja anaweza kaniuliza kwa nini sio babako wa kiroho sio Mtanzania?
Asiwe kwa mfano Gwajima labda pale na watu wengine.
Mtu yoyote ni kwa sababu alicho karama ni tofauti.
Yeah.
Mimi nilivutiwa na neema aliyoibeba, au niseme namna ya utendaji kazi wake.
Hiyo ulisikia au ilikuwaje?
Nilimwona kwenye mitandao na mimi ilikuwa miaka kadhaa, ilikuwa 2014.
Ah, okay.
Kwenye pitapita zangu nikaona bwana mdogo anafanya mabalaa katika utukufu wa Mungu.
Yeah.
Nikasema huyu ni nani? Nataka nimjue huyu. Nikaanza kumfuatilia. 2016 nikaenda Zimbabwe kwa mara ya kwanza, nikaonana naye. Na kuanzia siku ile maisha yangu yakabadilika mpaka leo.
Mpaka leo hii ni kwa sababu ya yule.
Yule aliniombea. Unajua ni kama vile hata wewe ukikwama unaenda kwa mtu unamwambia bwana nimekwama, nisaidie, nipige tafu.
Yeah.
Kwa hiyo tafu zetu sisi ni za kiroho, tunaenda kuombewa. Bwana mambo yangu nahitaji, niwekee mkono niombee, tamka neno.
Yeah.
Kwa hiyo akisema umebarikiwa, ninavunja kila laana na amuru kila chochote cha maishani mwako kiwe sawa.
Yeah.
Natembea na lile neno.
Okay.
Basi naishi kwa lile neno kwamba mtu wa Mungu ameniambia nitafanikiwa, nitabarikiwa.
Yeah. Yeah.
Kwa mimi hata ushirikina ukija sasa hivi, neno langu mimi ninalotembea nalo ni kwamba mimi nitabarikiwa, nitainuliwa.
Yeah. Okay.
So nilimfuata na akanibariki, akaniombea, akaniambia kafanye kazi ya Mungu, nikaja nikafungua huduma tangia siku ile. So anakuja sasa naye kuona matunda ya kijana wake ambaye alimuombeaga
Yeah. Ah, sawa. Okay. Ni mara ya kwanza kuja
Tanzania.
au kwako?
Kwangu mimi ni mara ya kwanza.
Okay.
Yaani ashakujaga Tanzania ilikuwa 2014 nadhani mwanzoni, lakini hakujaga kihuduma, alikuja tu, alikuwa na mambo ya biashara zamani sana, hata mimi nilikuwa simjui. Ila kwa tangia 2014 itakuwa mara ya kwanza ya kutembelea kanisa la mtu yoyote Tanzania.
Yeah. Okay.
So Prophet Ed anakuja. Kwa yule mtu ambaye anasema nawezaje kumfahamu, anaweza akaingia YouTube akaandika Prophet Ed Branson.
Yeah.
Ed Branson, au akafuatilia Instagram yangu au YouTube yangu, YouTube channel yangu Prophet David Richard, na wataweza kubarikiwa.
Kuna mtu anatutazama hapo, labda ni mchungaji, kiongozi fulani, mtu wa kawaida, anataka naye apate neema fulani kwa sababu amekusikia hapa umezungumza watu walio wakubwa kiroho, kwa mfano kama yeye, ni watu ambao wanakuwa na vitu fulani ambao wanaweza wakatumika kama baraka katika maisha yako.
Ndio. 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 Vizuri sana. Ndio.
Mmoja wapo ni wewe.
Ndio.
Hizo pia watu wanaweza wakazipata wakija kwenye huo mkutano.
Wanaweza. Vizuri sana. Ndio maana tunafungua milango, hakuna kiingilio pale Mlimani City kwanza tarehe 18 mwezi wa 9. Hakuna kiingilio. Kuna mtu anaweza kaogopa Mlimani City, hamna kiingilio, bure kabisa.
Yeah.
Saa 9 conference hall. Ukifika tu pale utakutana na vijana wangu ambao wapo, watakuwa na ma-t-shirt, kutakuwa na mabango bango, yaani utaona movement za kikanisa kanisa siku hiyo, na sio kule kwenye mall, kwenye maduka Mlimani City, ni huku kwenye maholi ya wanakuaga na kumbi za harusi kule, sawa.
Yeah. Yeah. Okay.
Tutakuwa tarehe 18 saa 9 mwezi huu wa 9, ambayo itakuwa ni Jumamosi. Mtu yoyote, mshirikina, mchawi, mganga, Mkristo, Mfreemason, Muislamu, Mbuda, Mwindi, binadamu yoyote, hadi jini akitaka aje, akiweza kusimama na nguvu ya Mungu ya pale, waje wabadilike.
Yeah. Yeah. Au wengine waje kufanya uchawi au waje kupokea. Wakija kuroga vipi?
Ile hawezi miaka 100, mimi naacha kuhubiri.
Bwana, pasije pakalipuka huko.
Naacha kuhubiri. Naacha kuhubiri. Yeah, naacha kuhubiri.
Wakaja na vifaa vyao, maana umewaalika hapa.
Mimi nimewaalika waje, afu tuzipime. Wakiona tumewashinda, waokoke. Siku hiyo asema bwana, mimi nilikuja na ndumba ila nimeamua kuokoka.
Anakabidhi.
Anakabidhi. So ni kwa ajili ya kila mtu. Kuna watu wa Mungu ana makanisa, anasema Prophet, nimekuelewa, nataka niweze
Yeah.
Kuja siku hiyo, lakini nafikafikaje? Napataje mawasiliano?
Yeah.
Naomba utupe namba please. Come, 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 simama huko, naomba utupe namba please. Tupe namba za mawasiliano please.
Okay, kwa wewe ambaye una okay, sawa sawa.
Subiri kidogo, nataka nikupe mic yako.
Ndo anajua hizo mambo bwana, mimi mvivu kidogo.
Okay.
Kwa wewe ambaye unasema kwamba unahitaji kufika siku ya tarehe 18 ambapo tutakuwa tuna event kubwa, tukio kubwa ambalo litakuwa linasimamiwa na Prophet Ed Branson ambaye ni baba wa kiroho wa baba yetu, na unahitaji kufika kwenye ile conference. Kwanza mahali ni Mlimani City, wengi tunafahamu kwa ambao wanatumia usafiri wa daladala, ukishafika Makumbusho, ukichukua gari ambazo zinaenda itapita njia ya mawasiliano, unashuka Mlimani City pale. Na kwa wale ambao wanahitaji kupata maelekezo zaidi, unaweza ukapiga simu ya namba 0758 012068 na kwa namba ya WhatsApp ni 0713160510. Ukipiga hizo namba au ukicheck WhatsApp, basi mtu wa Mungu Emmanuel Msaki atakupa maelekezo jinsi gani unaweza ukafika pale siku hiyo. Lakini sio siku ya tarehe 18 tu, pia tarehe 19 tuna ibada nzuri sana katika madhabahu ya Angels of God Ministries ambayo nayo pia itakuwa inaongozwa na nabii wa Mungu Prophet Ed Branson kutoka Zimbabwe. Wote mnakaribishwa sana.
Amen, amen. God bless you.
Hiyo okay. Kwa hiyo baada itakuwa ni hapa. Hiyo ya tarehe 19.
Hiyo ibada ya tarehe 19 itakuwa ni hapa hapa. Hapa hapa kanisani Sinza hapa.
Okay. Hapo atasimama hapo.
Atasimama hapo. Na kama unavyoona kuna mtu anaweza kuuliza mbona kuna madhabahu huko ukutani kuna rangi rangi nini? Ni kwa sababu tupo kwenye maandalizi.
Okay.
Ha? Tupo kwenye maandalizi ya kufanya madhabahu yetu ipendeze na nini, kwa mtu tupo kwenye ujenzi.
Okay, sawa.
Yeah.
Kuweka vitu sawa.
Tuweke vitu sawa. So tutakuwepo hapa tarehe 19, nayo itakuwa saa 9 bure. Hivi vitu vyote ni bure.
Ni bure.
Unaweza, watu wanatoka Marekani.
Yeah.
Naomba nikwambie, watu wanatoka Marekani, kuna watu wanatoka Zimbabwe, kuna kundi la manabii 15 wanatoka Zimbabwe.
Ah.
Hivyo prophet ametoka Zimbabwe hivyo, ila wanamfuata Tanzania. Sijui unanielewa?
Nakuelewa.
Yaani kwamba adimu kinamna gani hadi kule kwao. Watu wamesema kwa sababu ameamua kwenda Tanzania na huku kwetu hatuwezi kumpata. Ni watu hapo hapo Harare hiyo hiyo, Zimbabwe hiyo hiyo.
Yeah.
Ni kama hivi, yani mimi niseme naenda Ghana.
Yeah.
Kuna mtoto wangu naenda kwenye kanisa lake. Alafu kundi la watu wa Mungu watoke hapa
Yeah.
wanifate kule.
Hawa lakini sio watu wako, ila ni wale ambao wanatafuta nafasi ya kuonana na wewe.
Sio watu wangu ya kumpata prophet yeye.
Ah, okay.
Umenielewa sijui?
Yeah.
Wanataka kubarikiwa na yeye pia. Wanatoka nchi moja na yeye. Yaani sijui nimeeleweka Davista, kwamba pale kwao ni adimu kiasi kwamba ni neema.
Nakuelewa.
Yaani najaribu kuambia kwamba Mungu ametukumbuka Tanzania. Yaani watu 15 manabii, sio wauza duka, manabii, watu wenye makanisa wamepanga safari, wanapanda ndege kwa gharama zao, wanakuja hapa ili wanao tunachopokea sisi hapa na wao wakipokee.
Okay. Okay.